Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumbal Babas. Siku ya jana tuliripoti taarifa inayohusiana na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akihubiri maeneo ya French Corner katikati ya jiji la Arusha, ambaye alijeruhiwa na kisu na mtu ambaye mara ya kwanza haikufahamika anatokea nchi gani, kwa sababu mashuhuda walieleza kwamba ni raia wa kigeni. Leo hii tuko na mchungaji aliyejeruhiwa ambaye ni Mchungaji Arnold, ambaye yeye anatueleza kitu gani kilitokea siku ambayo tukio hilo limetokea na hadi hivi sasa anaendeleaje baada ya kujeruhiwa na kisu hicho ambacho kilimchoma kwenye mkono wake wakati akitoa huduma hiyo ya kuwahubiria watu waache dhambi.
Basi mimi kwa majina naitwa Mchungaji Arnold Francis Mpobera, ni mchungaji wa kanisa la Kanani International Ministry, lakini pia ni mhubiri wa Injili na nahubiri Injili sehemu mbalimbali ndani ya Arusha na maeneo mengi sana. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhubiri Injili na kazi ya Injili ni kuwaambia watu kuacha dhambi, kuwahubiria habari ya ufalme wa mbinguni, tukiwa tunaomba Mungu kuwabadilisha vijana ambao walikuwa na matendo mabaya, wanavuta bangi, wanafanya mambo yasiyofaa na kuingia kwenye mstari wa kimungu ambao Mungu anautaka vijana. Biblia inasema, Mungu anasema nawapenda vijana kwa sababu wana nguvu, anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Leo hii kuna vijana wengi wanafanya mambo yasiyofaa. Kwa hiyo Injili inatusaidia au inawasaidia vijana mtaani na watu mbalimbali kubadilika, kuingia kwenye mpango wa Mungu. Jana nilikuwa kwenye kazi zangu za Injili nikihubiri Injili katika maeneo ya French Corner. Katika kuhubiri Injili nikiwa na mtumishi mwingine, mtumishi akiwa anaendelea, kwa sababu wakati ule mtumishi ndo alikuwa anaendelea kuhubiri, kwa sababu tulikuwa watumishi wawili. Wakati anaendelea kuhubiri, mimi nimekaa nyuma kwenye chombo namsomea neno kwenye Biblia, nimeshika Biblia. Akatokea mtu mmoja mweupe, ana asili ya Kiarabu au Kihindi, yani sikujua kwa sababu alikuja anaongea lugha kama Kiarabu hivi. Anasema, mimi sikuelewa lugha yake, lakini nikaelewa kwamba anasema kwamba tunampigia kelele, maana alikuwa anaonyesha kwenye masikio, anasema kwamba tunampigia kelele, amelala. Basi katika hilo akaniambia mzime vyombo vyenu. Nikamwambia hatuwezi kuzima kwa sababu kibali tulichonacho cha kuhubiri Injili pia na ndani ya nchi yetu tunahubiri Injili mchana tu, na muda ule ulikuwa ni saa 9. Nikamwambia sasa hivi ni mchana, tunaruhusiwa kuhubiri Injili. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kuhubiri Injili au kuzima ile vyombo. Sasa yule Muhindi mwenyewe huyo mtu akashika zile waya ambazo zinaleta umeme kwenye spika akazichomoa kwa nguvu. Nikamzuia. Katika kumzuia, kumbe yeye ndani ya mfuko wake alikuwa na kisu. Akachomoa kisu. Mi bila kujua kwamba ana kisu, nikaenda nikarudisha tena mkono kama kumzuia tena, nikasikia kisu kinanichoma kwenye mkono, lakini alikuwa ana lengo la kutaka kunichoma ubavu. Kwa hiyo katika kumzuia ndo nikakutana na kisu kikanichoma hapa kwenye mkono hapa. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba yule mtu hakuwa na nia nzuri, na baadaye yule mtu akaenda, alivyomaliza kunichoma kisu, nikaona, nilivyoona damu kabidi sasa nisimwataki tena, nikasogea nyuma, akarudi tena, maana alikuwa anaishi kwenye gorofa ambayo ilikuwa mbali kabisa, kama umbali wa mita kama 30. Akaingia kwenye gorofa ya 4. Baadaye nikaona anashuka kabisa, anarudi, akarudi tena mara ya pili. Mimi nikafikiri labda amekuja kwa fujo. Wananchi wakakusanyika, wanasema tumpige, tumpige, tumpige. Ndo akatokea askari mmoja wa jeshi la FFU analinda benki, akamchukua yule mtu akampeleka kwenye geti la benki ya CRDB pale, akawa amemhifadhi. Lakini katika kumpeleka akashikana na yule askari, akataka kupigana naye. Sasa hapo ndo nikajua kwamba huyu mtu sio mtu mzuri, alikuwa amejipanga labda kuzuia injili au kuzuia au ametumwa. Malengo yangu nikajiuliza mambo katika akili zangu nikajiuliza mambo mengi, nikasema kama amemwataki askari basi sio mtu mzuri. Baadaye wakamzuia zuia pale na gari la doria likafika pale likatupeleka tukaenda polisi. Wakamweka ndani pale polisi kwenye polisi ya diplomatic police, Tukamweka ndani, tukamwacha pale. Leo asubuhi tumeenda pale tukakutana na OCS wa kituo cha diplomatic, tumeongea naye, lakini pia akatupeleka kwa RCO. Kwa hiyo tukazungumza na RCO, lakini zaidi ya yote akatahadharishwa kwamba kazi aliyo ile kitendo alichokifanya sio kizuri kabisa, lakini pia tukapewa tarehe ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo kesi inaendelea, nafikiri Watanzania watajulishwa kinachoendelea. Kwa hiyo kesi inaendelea, Jumatatu tutakuwa mahakamani na kesi inaendelea na huyo mtu ambaye ametambulika kama mtu ambaye anatoka Misri, ni Misri, mtu wa Egypt. Kwa hiyo kesi inaendelea kati yangu na yeye kwa sababu alitaka kunishambulia. Ndio hayo.
Labda wewe ni mtumishi wa Mungu, watu wanaamini sana katika kufundisha, katika kusamehana.
Ndio.
Labda ulikuwa tayari kumsamehe ili mambo yasifike huko mahakamani baada ya tukio hilo.
Mimi kumsamehe bado nitamsamehe na mpaka leo nimemsamehe. Kwa sababu hiyo na mimi kwangu naichukulia kama changamoto ambayo iko ndani ya utumishi na ndani ya kazi. Kama wahubiri waliotangulia walikatwa kwa msumeno, walichomwa, walipigwa mawe, na hiyo mimi naichukulia kama changamoto. Lakini pia mimi naona hili jambo limekuwa too much, kwa sababu sio kwamba mimi nimefanywa peke yangu. Watumishi wengi ambao tuko hapa, mimi ni kiongozi katika umoja huu wa watumishi wanaohubiri nje. Wote hawa kama mnavyowaona ni watumishi ambao wanahubiri nje. Ni watumishi ambao tunahubiri nje. Kwa hiyo mimi ni kama kiongozi katika watumishi, na kuna mwenyekiti, kuna katibu, mimi ni kiongozi wa nidhamu katika hiki kikundi. Kwa hiyo kama hili jambo sio kwamba ni mara ya kwanza, watumishi wengi wamefanywa hivyo. Kuna mtumishi hapa tulimtoa saa 8 usiku akiwa amewekwa ndani kwa sababu anahubiri Injili. Watu wanasema ni kelele, ambayo sio kelele. Sisi kwetu tunasema sio kelele kama wanavyodhani kwamba ni kelele, kwa sababu kelele ni maneno yasiyokuwa na mpangilio. Hii ni jambo la kumwokoa mtu, kumtoa kwenye shida, maangamizi, dhambi, kuwabadilisha mabinti, wa mama, vijana, wazee. Ni injili ambayo inaleta uzima. Biblia inasema ni neno la Mungu liletao uzima. Neno la Mungu ni neno ambalo linakuja kwa ajili ya kumbadilisha mwanadamu. Kwa hiyo ninachosema kwamba hili jambo mimi kumsamehe niko tayari, na nafikiri mpaka leo nimemsamehe mpaka sasa hivi kuona tumefika muda huu. Lakini zaidi mimi niliomba kwamba liende hadi mahakamani ili iwe fundisho kwa watu wengine, lakini pia hata serikali ijue kwamba kwa nini watumishi wanaohubiri injili mtaani au sehemu mbalimbali wananyanyasika. Na habari ya injili haijaanzia leo, habari ya injili haijaanza mwaka huu, habari ya injili haijaanzia Tanzania. Habari ya injili imeanzia nyakati za Biblia. Watumishi walihubiri injili kwenye masoko, kwenye sehemu mbalimbali, kwenye mastendi, na walihubiri injili na watu wakaokolewa kwenye malango ya soko, sehemu mbalimbali. Lakini leo ni kama wahubiri wa injili leo ni kama ukihubiri injili ni kama mtu anachukulia ni mambo ambayo ni simple, lakini naweza nikasema mhubiri wa injili ni kazi kama kazi nyingine ambayo watumishi wa Mungu ambao wamepewa kama mzigo ndani mwao ili wapate kuhubiri na watu wakapate kuokolewa. Kwa hiyo mimi niko tayari katika hilo kwamba kama ni kumsamehe, Biblia inasema samehe 7 mara 70, nimeshamsamehe. Lakini pia nilitamani kuwa ili jambo liwe fundisho ndani ya Tanzania kwamba watumishi wa Mungu wasiendelee kushambuliwa. Kama mimi nimeshambuliwa leo, kesho anaweza akashambuliwa mwingine. Na hili jambo likifumbiwa macho, leo mimi sijafa, kuna mtu atauawa. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba hili jambo liangaliwe kwa undani zaidi ndani ya nchi yetu.
Madhara gani umeyapata baada ya yeye kujeruhiwa? Yaani sasa hivi kama umeenda hospitali umeambiwa nini?
Nilivyoenda hospitali madhara ni mengi. Kwanza alivyonichoma kisu, nimetoa damu pale nyingi kwenye mkono, damu ikatoka, lakini vile vile maumivu mpaka usiku pia nilikuwa nasikia maumivu, lakini pia nimetumia gharama kwenda hospitalini, kupoteza muda wa namna hiyo, sababu nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Huyu mtu ni kama amenipotezea muda. Kama alikuwepo mtu mmoja alibidi aokolewe au asikie injili abadilike, basi ule muda amenipotezea tu muda wa kuanza kukimbia tena kwenda hospitalini. Kwa hiyo ni madhara ni mengi sana ambayo siwezi nikaelezea katika habari ya uchumi na katika habari ya kuumia. Mimi kama mimi nimesikia maumivu sana baada ya kuchomwa kisu. Tulivyoenda polisi, Wakawa wamenipa RB, wakanipa na PF3, na yule mtu ambaye ni mtuhumiwa tukawa tumemwacha ndani pale, akawa ameingizwa lookup. Kwa hiyo nikapeleka PF3 kwenye hospitali ambayo ni ya serikali, hospitali ya Kaloleni. Tukaenda pale nikafungua faili, lakini pia nikamuona daktari. Daktari akanipeleka kwenye sehemu ya kusafisha vidonda, wakanisafisha na kuniwekea dawa na kufunga kile kidonda. Lakini pia nikaambiwa nirudi leo kwa sababu jana walikuwa muda umeshaenda, nirudi leo kuchoma tetanus, sindano ya tetanus. Kwa vile vile mimi ninachosema katika habari ya kuchomwa kisu, mimi naweza nikasema lazima niwe na tahadhari kubwa, kwa sababu sikujua hata kile kisu kilitokea wapi. Huenda anaweza akawa kile kisu kimetumika labda kwenye wanyama au nini, sijajua kilikuwa na sumu gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia ni vitu vya kuangalia. Lakini kusema ukweli kwamba nitaenda leo, nitachoma ile sindano ya tetanus.
Mwisho kabisa, una lipi la kuishauri serikali juu ya huduma zenu?
Mimi cha kuishauri serikali ni kwamba serikali ituwekee macho au iwe macho kwa habari ya wahubiri wa Injili. Na kwa sababu serikali yetu haina udini, haina cha Uislamu wala Ukristo, ningefurahi sana kuona watumishi wa Mungu wanawekewa jicho na ulinzi na kupewa na vibali vya kuhubiri Injili vikatoka kwa wakati, sio kwa kuzungushwa. Unaenda kuomba kibali cha kuhubiri Injili, mtumishi anazungushwa. Lakini watu mtaani, vijana ni wavuta bangi. Arusha hii tunajua miaka ya nyuma Arusha ilikuwa haieleweki. Arusha watu walikuwa wanauawa, wamama wameuawa sana Urasiti, wamama wameuawa sana katika sehemu mbalimbali ndani ya Arusha hii, watu wakiwa watu wabaya. Lakini Injili imesaidia hata kubadilisha vijana, kubadilisha watu mawazo yao, watu wakaacha kuuana. Arusha ikawa ni Arusha ya amani. Arusha haikuwepo na amani. Arusha walikuwa ni watu wavuta bangi. Viongozi polisi waliotangulia miaka iliyopita walikuwa na kazi kubwa sana, lakini kupitia Injili kazi ya polisi sasa hivi Arusha unaweza ukaona kwamba ni ndogo, kwa sababu matukio mengi watu wamekuwa na hofu ya Mungu wakaacha yale matukio mabaya. Kwa hiyo ninachosema Injili, mtu anayepinga Injili analeta vita, mtu anayepinga Injili analeta kifo, analeta watu kuuawa, analeta watu kutekwa, maduka ya watu wataibiwa. Injili inampa mtu hofu ya kumhofu Mungu na kutenda yaliyo mema mbele za Bwana. Na mtu akiwa na hofu ya Mungu hataenda kumwibia mtu, hataenda kumuua mtu, hataenda kufanya mambo ya kikatili. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali iwekeze katika habari ya kuhubiri Injili. Kama wakiona watumishi wanahubiri Injili, sio Arusha tu, Tanzania nzima, mhubiri wa Injili alindwe, apendwe, athaminiwe, kwa sababu anafanya kazi, na kazi anayoifanya mhubiri wa Injili ni kubwa. Amani tulionayo Tanzania sio kwamba inatokana na silaha kubwa tulizonazo ndani ya polisi, silaha kubwa tulizonazo ndani ya jeshi. Sio kwamba kwa sababu amani tulionayo sio kwamba kwa sababu ya jeshi zuri la Tanzania, hapana. Tuna amani Tanzania kwa sababu amani inatoka kwa Mungu. Amani tulionayo inatoka kwa Mungu na inatokana na Injili unayoiona mtaani. Ndio Mungu ndiye anayetupa amani. Kwa hiyo amani haiji kwa bunduki wala kwa risasi, amani inakuja kwa habari ya Injili. Kuna nchi zina silaha kubwa, zina silaha za nyuklia, zina silaha kubwa sana, lakini hawana amani. Sisi tunaweza tukasema tuna amani, na amani tulionayo wa Tanzania acha tukaitumie kumwabudu Mungu na tukaruhusu Injili iendelee na watu wawe na hofu ya Mungu ili amani iendelee ndani ya nchi. Kwa hiyo naishauri sana serikali kwamba wangeangalia kabisa katika swala hili, wakaweka mazingira mazuri ya wahubiri wa Injili na wakawapenda, wakawathamini, tukathaminiwa wahubiri wa Injili, watumishi wa Mungu wakathaminiwa. Ingekuwa vizuri zaidi kuliko kumuona mtumishi wa Mungu ukamuona ni kama anapiga kelele, ni kama hafai, na wakati anataka uhai wa Tanzania uendelee. Mtumishi wa Mungu ni tulikuwa mtumishi wa Mungu, kuitwa mtumishi sio kwamba tulizaliwa katika utumishi, sio kwamba tulizaliwa katika utakatifu. Wote tunaotuona hapa, wengine tulikuwa majambazi, wengine tulikuwa wezi, wengine tulikuwa walevi, tulikuwa tunalala huko. Kwa hiyo ukombozi unapokuja kwa mtu, unapopata ule ukombozi unatamani hata kuona yule mwizi naye anabadilika, yule kichaa, yule jambazi naye anabadilika. Basi wote tunakuwa kwenye mpango wa Mungu, na Mungu ndicho anachotaka. Amen.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa.
Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.